Juu masomo ilinilemea, shosho yangu tu ananiambia we enda ukatafute mama yako. Ilifika mahali nikatorokea kwa jirani. Sasa huyu mama wakati tulifanya kazi na yeye, ilifika mahali chuki na mateso ikaingia. Bwana yake kuna siku alikuja kitu saa 8 nikifua manguo. Akaniita kwa nyumba, alikuwa amebeba chipo. Sasa vyenye alinipea hizo chipo nikule, kumbe alikuwa na madawa. Lakini juu ya ile mateso yenye bibi yake ananifanyia, ni ilibidi nikajipata tumelala na yeye.
Hi Purity, uko aje?
Hai tu, niko poa.
Uko poa? Jitambulishe alafu tupe story yako.
Kwa majina naitwa Purity Nyambura. Nimezaliwa Kiambu County, familia ya watu wanne. Lakini sikutarajia maisha yatakuwa mazuri ama mabaya kwa penye nimefika sasa.
Unapoelezea ukutarajia maisha itakuwa penye umefika sasa, tungependa moja kwa moja tueleze ni nini kilifanyika na kilianzia wapi?
Sasa nikiwa mdogo tulikuwa kwa familia yenye furaha, lakini kuna mahali ilifika wazazi wakaseparate, mimi na bradhangu kila mtu akaenda na mzazi wake. Mimi nikaenda
Mlikuwa wawili?
na mama, naye bradhangu akaenda na babangu. Sasa wakati tulikaa na mama, maisha yakakuwa mangumu. Mama akaona ni heri atoke aniache kwa shosho yangu aende akatafute kazi. Sasa penye alinipeleka kwa shosho maisha hayakuwa mazuri juu mama kazi yenye alifanya alipata kazi ya club, akakuwa barmaid. Sasa mimi pale penye niliachwa kazi zikakuwa mingi na mateso bado.
Kwa nyanyako.
Kwa sababu wakati mama alitoka pale akaniacha, alienda akasahau na mimi. Hata pesa hakuwa anatuma ama kupiga simu, hakuwa ananishughulikia. Sasa nikiwa pale kwa shosho yangu nikasoma na shida, vitu zingine nikiitishwa shule, sipeleki ama nakosa kuenda. Ilifika mahali nikachoka na kusoma juu hata nikihitaji pads hakuna mwenye ananibuyia, natumia kama ni nguo nararua, natumia. Na nikihitaji kitu nikiitisha shosho yangu, alikuwa ananiambia tu niende nikatafute mama. Nilifika mahali nikachoka na nikaacha shule. So
Uliacha shule ukiwa darasa la ngapi?
niliacha nikiwa 14 na 14 years, nikiwa class 7.
Darasa gani?
Sasa wakati niliacha shule, pale kwa shosho yangu kulikuwa na watoto wawili wenye waliachwa na sister ya mamangu, akaenda upande wa Mombasa kazi. Lakini mimi nikakuwa kama ndiye house girl, kushughulikia wale watoto, kila kitu wakihitaji ni mimi. Sasa kuna mahali ilifika, nikaona hii maisha hapana, juu ni shosho yangu, lakini wananitumia kama mi ni maid ya hawa watoto. Ilifika mahali nikatorokea kwa jirani. Penye nilitorokea kwa jirani, nikaenda nikakaa huko siku moja. Huyo mama akaniambia kama niko ready kufanya kazi ya nyumba, kuna penye atanipeleka. Sasa nilirudi huko kwa shosho, nikachukua manguo, nikatoka kama hayuko. Nikasema ni heri nifanye kazi penye nitakuwa nangojea mshahara kuliko nikue kama mfanyikazi ya watoto wengine na sipati mshahara na nikihitaji kitu inakuwa ni balaa. Huyo mama tulienda akanipeleka hadi Kirigiti. Sasa huyo mama tukajadiliana, akasema yeye atakuwa ananilipa 1,000 kwa mwezi. Nilifurahia juu niliona nitakuwa najinunulia hadi kitu, manguo ama hizo sanitary. Sasa huyo mama wakati aliniacha nikaanza kufanya kazi, lakini kwa ile mshahara yangu alisema atakuwa anapokea shilingi 200 kwangu na mi nabaki na 800. Nikasema ni sawa.
Sasa huyu mama wakati tulifanya kazi na yeye, ilifika mahali chuki na mateso ikaingia. Sasa ananipea kazi, yani kazi zinakuwa excess kwa mwili yangu. Sasa kama ni kuamka, alikuwa ananiamsha 5. Natayarisha watoto, watoto wakienda naingia kwa maji. Lakini hatakosa kunionea makosa. Sasa bwana yake akaniambia, juu huyu bibi yangu naona venye anakufanyia, we ile kitu tutaongea, nataka ukubali, ndio ukifanya makosa ama akikuonea makosa, nitakuwa nakutetea. Lakini nilikuwa nakataa juu bado nilikuwa tu mdogo na sikuwa nimejua kuhusu mambo na wanaume. Ilifika mahali huyu mama akikuja ni kunikelelesha, hata chakula ni ngumu kunipea. Nilikuwa nakula chakula na kubahatisha. Kuna siku mwili yangu ilikuwa weak juu kila asubuhi na mapema naingia kwa maji, nikagonjeka pneumonia, nikamwambia nipeleke hospitali, akakataa. Sasa zile pesa zenye alikuwa anasanya anipee zikiwa mingi, alinipea tu pesa ya miezi 2. Akaniambia hizo zingine atakuwa anasanya anipee zikiwa zote. Lakini wakati nilimuitisha pesa za kuenda hospitali, aliniambia hakuna pesa atanipatia, ningoje hadi ile siku atapata pesa. Lakini yule mama anapokea bado 200 kwa mwezi. Mimi ilifika mahali nikaona hizi mashida zimekuwa mingi. Bwana yake kuna siku alikuja kitu saa 8 nikifua manguo. Akaniita kwa nyumba, alikuwa amebeba chipo. Akaniita, nikaingia kwa nyumba, lakini bado nilikuwa na uoga. Nikamuuliza mbona umerudi mapema? Akaniambia kuna mtu amepea gari juu alikuwa makanga. Aende squad, akirudi
Alikuwa makanga ama driver?
alikuwa makanga. Akaniambia kuna makanga nimepea gari aende squad, akireturn ataniitia gari, nataka nilale kidogo. Sasa vyenye alinipea hizo chipo nikule, kumbe alikuwa na madawa. Sikuwa najua dawa ni za nini, zilikuwa za family planning pills. Akaniambia kwa siku niwe na meza moja. Lakini juu ya ile mateso yenye bibi yake ananifanyia, ni ilibidi nikajipata tumelala na yeye. Hata haikuwa kupenda kwangu. Juu nilikuwa naona nikifukuzwa kwa hiyo nyumba hakuna penye nitaenda. Na kwa shosho nilitoka na madharau juu hata huko nilikuwa kama maid. Sasa huyo mwanaume ikakuwa ni kama kuzoea. Sasa wakati tukaenda mamiezi kadhaa. Sasa bibi yake siku moja akakuja, juu sikuwa nimezoea wanaume sana. Kwa hivyo nikaumia kwa miguu. Sasa vyenye aliingia, aliniona vyenye natembea. Akaniita, akaniambia amenichunguza kwa siku mingi, lakini sikuwa najua kama ananichunguza. Sasa mimi nikijaribu kujitetea, akanislap.
Alikwambia amekuchokoza kwa siku mingi sababu ya?
Ati vyenye natembea, akanislap. Sasa akanipigisha magoti hapo, bwana yake akakuwa ameingia. Akamwambia huyu kazi yake ni kuzurura, analeta wanaume kwa nyumba yangu na atafanya tuibiwe. Nikajaribu kujitetea. Sasa nikienda kusema ni bwana yake, bwana akanitolea macho ya ukali, sikusema. Wakanifukuza hapo nje, walikuwa kuna mahali kulikuwa na shamba la maua. Bibi akatoa manguo zangu, akaziweka hapo, akamwagilia mafuta, akazichoma. Akasema silali kwa hiyo nyumba. Kwa bahati mbaya, hapo ndipo alipata dawa. Juu na mimi nilikuwa nakunywa dawa na ile kurukaruka juu sikuwa najua maana ya hizo dawa. Mimi akachukua hizo dawa.
Na yeye akikupea au mwanaume akikupea dawa alikuwa anakuambia ni za nini?
Alikuwa ananiambia ni za family lakini niwe na meza. Saa mi sikuwa najua kama mtu anamezanga kila siku. Juu
Na mlikuwa umelala naye kwa muda gani?
tulilala na yeye almost karibu mwezi.
Kila siku.
Leo ama si kila siku, lakini kwa wiki kama mara mbili ama tatu. Lakini sasa vyenye huyo mama alinimwagilia maji, alinifukuza, akaniambia niende. Sasa mimi ilikuwa kitu saa 4, nilichukua miguu, nikaenda, nilichukua tu slippers hapo nje, hakuna kitu nilitoka nayo juu hata pesa alininyima. Nikaenda miguu hadi Kiambu. Nikaingia kwa yule mama, nikapata hajalala, nikamuelezea story, mi nikalala. Sasa huyu mama aliamka asubuhi na mapema, akaenda kwa huyu sasa mwenye kazi. Huyo mama akamwambia sitaki kusikia jina Nyambura hapa. Juu Nyambura alikuwa anaenda usherati na huko, anakuja analetea watoto wangu uchafu. Huyo mama na yeye alikuja na kisirani yake. Akasema kama ni hivyo, sikuwa nafikiria vyenye uliniambia ilikuwa ukweli, lakini wewe ndiye mwenye makosa. Akaniambia wewe itabidi urudi kwa shosho yako ama ukatafute mama yako. Sasa alinipea shilingi 200. Kuna kijana alikuwa anajua penye mama yangu anaishi. Nikamtafuta hadi nikampata. Huyo kijana akaniambia kama alikuwa anaishi 44.
Mamako alikuwa anaishi wapi? Githurai.
Huyo kijana akaniambia kama unataka tuende saa hii, labda tu uoge tutoke hapa kitu saa 8. Hivyo ndivyo nilifanya. Nilitoka huko kutoka Kiambu hadi Githurai. Kuenda nikapata mama yangu alibadilika, kulewa, hata hajijui yeye mwenyewe. Sasa vyenye mama aliniona, alinipea funguo, akaniambia niende kwa nyumba. Hiyo siku wakati nilienda kwa nyumba, hakukuja. Juu amezoea kulewa, analala kwa baa. Hakukuja. Asubuhi vyenye alikuja, alinipea 100, akaniambia nijipange nayo. Lakini nilikuwa tu nalia, nikiona penye nimetorokea ndio worse kabisa. Sina maisha mzuri mbeleni. Sasa ndio nikakaa huko, kuna wasichana walikuwa neighbor yake. Mmoja akanisalimia tukajuana, akanigawa manguo, akaniambia after kama siku 4, akaniambia kama nataka kazi ni wa join. Nikawauliza ni kazi gani, akaniambia mimi nikioga, wao wakioga huanga wanatoka na mtu harudingi mikono tupu. Si mimi nikawafuata, walinipea manguo nikaoga nikatoka. Juu mam hata tulikuwa tunamaliza siku 3 bila kuona mwingine. Mimi nikaoga tukaenda. Kumbe kazi yenye naitiwa ni kazi ya kuingia kwa club, unatega huko, unatega wanaume. Sasa mimi nilienda siku ya kwanza, sikupata mteja, lakini wao walikuwa wanapata.
Ana uzoefu.
Tukaenda siku ya pili, wakaniambia ndio aibu ziniishe nikunywe pombe kidogo. Nikajipata nimekunywa pombe na nimejiingiza kwa madawa hadi bangi. Sasa wakati nilipatana na mteja, tukaenda na yeye, huyo mwanaume alinitumia hivyo bila kinga, alinipea tu shilingi 100. Sasa mimi nilichukua hiyo 100.
Na hiyo pesa ndio yenye mlikuwa mnatumia kama bei ama?
Mimi tukitoka pale hao wasichana waliniambia bei ya mwisho ni 200. Lakini huyu tumeenda na yeye hajatumia kinga na amenipea shilingi 100. Sasa vyenye nilirudi kwa hao wasichana
Bado ni huko Githurai tu?
nilikuwa naogopa kuwaambia. After kukaa ndio nilijipata niko na mimba na bado naenda tu kwa ile kazi.
Huyo alikuwa mwanaume wa kwanza ama ulikuwa ushapatana na wengine kadhaa?
Ni after nijue niko na mimba nilikuwa nimepatana na kama watatu wanne. Sasa vyenye hawa wasichana niliwaelezea kuhusu mimba, wakasema sikuwa nataka mama ajue. Wakasema mi bado ni mdogo nikishika mimba, wakaniambia kuna mahali watanipeleka ni abort.
Mimi sikukataa juu bado nataka maisha yangu yakuwe mazuri. Wakanipeleka na nikaenda nikaabort ukienyeji. Sasa after kuabort nikasikia mwili imekataa juu nilikuwa na bleed, sina chakula ya kutosha, wao wakakuja, lakini mimba already ishatoka. Sasa vyenye walikuja after siku 3 wakasema hawatakuwa wananiletea chakula na niko na mama yangu hapo, na mama yangu hata hatakangi kujua vyenye nakaa. Sasa hao wasichana wakaniambia, si umeacha kubleed, sasa kenye utafanya tutakununulia dawa ya kustopisha kabisa urudi kwa kazi. Mimi ilibidi tu nilikaa peke yangu, nikaanza kulia nikiuliza Mungu maswali, lakini nikarudi tu juu ile ni pesa ya haraka. Sasa nikiwa kwa ile kazi, bangi na pombe ndio nilikuwa natumia sana sana. Nalewa hadi nikijadiliana na mwanaume pesa zenye atanipea, ananitumia bure juu already nishalewa kabisa. Sasa after masiku kadhaa ndio nikapatana na msichana, akaniambia hiyo kazi yenye nafanya either nipate ugonjwa ama nishike mimba. Akaniambia kuna kazi nitakupeleka Roysambu ya hoteli, kwa siku utakuwa unalipwa 250. Nikakubali juu ile kazi haikuwa mzuri. Nikarudi nikafanya, nikaenda kwa hiyo kazi nikafanya fanya. Nikiwa kwa ile kazi ndio nikapatana na baba watoto, akanichukua akanipeleka kwake. Nikiwa na 17 years ndio nikashika mimba ya mtoto wa kwanza.
Kwa hivyo hizi siku zote ukikuwa unafanya kazi ya ukahaba ulikuwa bado hujafikisha miaka 18.
Hiyo mimba ni sikuwa nimefikisha. Sasa hiyo 17 ndio nikashika mimba. Nikiwa tu kwa ile ndoa nilikuwa navumilia mengi juu huyu alikuwa kijana mdogo na mwenye alikuwa anapenda raha. Nikajifungua mtoto wa kwanza, nikajifungua wa pili, ilikuwa 2012. Nikajifungua mtoto wa pili. Sasa kwa ile ndoa madharau yakaingia, mwanaume hakuji, yani nasikia amelala kwa wanawake wengine.
Na wakati ambapo alikuwa anakuoa, alikuwa ana ufahamu ya maisha yako yenye ulikuwa umepitia kabla?
Ni kama alikuwa ameijua maisha yangu juu huyu mwenye alinipeleka kazi, yeye ndiye alifanya tukashikana na huyu, so ni kama alikuwa anajua.
Na mshamweleza.
Sasa tukiwa tu kwa ile ndoa vyenye watu hukosana, alikuwa ananiambia si kama wewe nilikuwa natarajia. Yaani matusi, alikuwa ananitusi matusi yenye inaniuma hadi kwa roho. Sasa nikivumilia tu kwa ile boma, mi kuna kazi nilikuwa nafanya, nikipata pesa nakuja napikia watoto, ananiacha kama hajanilipia nyumba, anaenda anarudi kama after wiki 2. Sasa mimi nikajipata na mimba ya tatu sasa, hiyo ilikuwa ni 2017. Nikaona ni heri ni abort ndio hawa wengine wakuwe na maisha mazuri. Juu nikishika mimba, nikizaa, nikijifungua mtoto mwingine, hawa watoto wataendelea kuteseka. Na kazi zenye nafanya ni za vibarua. Nikajaribu, nikakunywa majani, nikabuy ketepa, lakini haikufanya. Ni tumbo tu iliniuma. Lakini vyenye nilikaa peke yangu, nikikumbuka maisha yenye nilipitia kwa yule mtoto wa kwanza kabisa nikiwa msichana, nikaambia Mungu anisamehe. Huyu mwanaume, nikakuja nikafungiwa nyumba na caretaker, nikabeba watoto wangu nikaenda. Sasa kuenda home, mom bado hajawahi badilisha ile tabia yake, ni kulewa tu. Sasa niko na mtoto kwa tumbo na hawa wengine wawili. Sasa vyenye niliwatoa shule huko, huku hawakukuja kusoma juu sikuwa na pesa ya kuwaingiza shule. Lakini nikapata kazi side ya Marsabit ya nyumba. Huko kwa kazi familia walikuwa watu wa sita. Kazi ikakuwa ngumu na nimebeba mimba.
Sasa hawa watoto wangu kwa bahati mzuri wakaingizwa shule na community. Sasa mimi nikipata nilikuwa nalipwa 6,000. Nikipewa pesa, nikitumia mama analewa, hata nyumba halipi ama watoto hashughuliki na wao. Napigiwa tu simu nikiwa huko mbali, watoto wako wanafanya hivi na hivi, hata saa zingine hawakuli. Ikabidi nikavumilia. Sasa wakati ilifika ni mwezi wa kujifungua, nililipwa pesa huko 6,000 nikakuja nazo. Kukuja nikapata nyumba iko na deni na nilikuwa natumia mum pesa. Nikalipa nyumba na nikalipia watoto school fees. Sasa after vyenye sasa nilirudi, nikakaa kama wiki moja, nikashikwa na uchungu ya kujifungua. Mama hayuko. Huyu kijana yangu yeye ndiye alitoka akaenda akaniitania kwa jirani. Sasa mum kukuja asubuhi, alikuja akiwa mlevi, lakini alinipata nimezalia kwa nyumba na niko na mtoto msichana. Sasa vyenye aliingia akaona mtoto, akatoka tena akaenda, akamaliza siku 3 kama sijamuona. Sasa zile pesa zenye nilikuwa nimebakisha 1500 nikatumia zote zikaisha. Watoto ikafika mahali hawaendi shule, hata mimi mwenyewe kukula ni shida na bado nanyonyesha. Sasa mimi nilikaa nikaona ni heri nikufe tu na watoto wangu, niache kupitia mateso. Juu hata baba watoto mwenyewe hapigangi hadi simu, na huyu mtoto ni mdogo, nakosa hadi sabuni ya kufulia manguo.
Hapatikani.
Sasa mama yangu sijui ni nani alimuongelesha, akakuja akasema yeye ameachana na pombe, ameona pombe hakuna penye itampeleka. Akasema atakuwa analea watoto na hata waingia kwa baa tena. Nikaona amenisaidia. Sasa nikaanza kutafuta vibarua. Juu yeye hata angeenda kutafuta hakuna mwenye angempea kazi juu ya zile tabia. Sasa mimi nikienda nikipata nakuja tunakula. Sasa vyenye kuna siku nilikuwa nimekaa hapo kwa barabara nimetafuta kibarua nimekosa. Nikaona wamama wanatoka kwa kahawa, nikawasalimia, nikawauliza kama kuna kahawa, nikaenda nikajipanga. Hiyo siku hatukukula na bado maziwa inanichoma juu mtoto ananyonya bado. Nikachukua kasuku na magunia nikaenda nikashinda kwa shamba. Kahawa yote yenye nilichuna iliibiwa hivyo. Sasa kuna mama alinisaidia tu na 50 bob. Nikasema nitaenda ninunulie hawa wengine mandazi na ninunue maziwa ya mtoto. Juu hata mimi mwenyewe mwili haina nguvu, sijakula. Sasa after siku mbili tatu ndio mwanaume mwingine akanitumania, alikuwa na club. Akaniambia, Nyambura, juu naona venye umeteseka na mtoto wako ni mdogo, mi nitakupea kazi ya service. Ufanye service, ukimaliza kama ni dakika 10, kama hakuna customer, unakimbia unaenda unanyonyesha mtoto, na nitakuwa nakulipa shilingi 250. Nikaona iko sawa na ni karibu. Sasa nikaenda nikafanya fanya, lakini ilifika mahali akaniita kwa ofisi. Akaniambia hao wasichana wenye unaona huku wote wamekubali venye nawaambianga. Nikamuuliza aje. Akaniambia kama nitakubali ataniingiza kwa kaunta, juu kwa kaunta kuna kuanga na pesa. Juu mi nilikuwa na shida na nilikuwa nimezoea ile kazi mbeleni, nikalala na yeye. Kumbe kulala na yeye nilijikosea. After siku 2 alinipea 300. Akaniambia juu hakuna kazi, we enda nitakutumanishia kazi ikikuwa mingi. Lakini hakuna venye ningefanya, alinitumia na hakunilipa pesa, akanipea tu 300. Nikakaa nikitafuta squad nakosa. Sasa nikasema Ni heri nirudi kwa barabara juu hiyo kazi ya barabara unaweza patana na mwanaume akupe 200 upeleke haraka kwa nyumba zinunue maziwa ama wapike.
Tena.
Nikaona ni heri nifanye hiyo kazi, nikarudi tu kwa barabara. Sasa nikiwa tu kwa ile kazi, kuna mwanaume atakuja, mnaongea bei, lakini mkiingia mkimalizana atakupea hadi 50 bob. Sasa nikaona mtoto wangu nikimnyonyesha, mtoto badala akue, anarudi chini kuhara, kutapika, mara mapimples zinamtoka. Nikaona nanyonyesha mtoto uchafu. Nikaachana na hiyo kazi, nikaambia Mungu, nipee kazi na hakuna siku nitawahi fanya hii kazi. Juu hata ugonjwa ingenishika tu. Sasa mimi nikiomba tu Mungu, nikapata kazi ya hizi bonyeza. Tukaongea na mwenyewe na bado ilikuwa na counter ndani. Akasema atakuwa ananilipa 250. Nikakubali, nikaona maisha yamebadilika, watoto hawatakuwa wanakosa kitu na hatutakuwa tunafungiwa nyumba. Juu mama aliachana na pombe, sasa maisha yako sawa. Mimi nikafanya fanya, nikafanya, lakini nikiwa kwa ile kazi hakuna mwanaume hata anaweza kukuuliza kama mnaweza kuwa marafiki. Juu wanajua zile tabia zenye nilikuwa nafanya kubadilisha wanaume.
Kazi ilikuwa hapo bado within Githurai.
Lakini haikuwa kupenda kwangu juu nimetafuta kazi na sipati. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi rahisi. Sasa nikiwa kwa ile kazi ndio COVID ikaingia. Kuna askari alikuwa anachukua hongo pale, alikuwa anakujia pesa, akipata sina ananiwekea lawama. Sasa wakati ilitangazwa curfew ni ya saa 1, nikachelewa ikiwa na dakika 5. Sasa vyenye nilitoka kwa barabara, nikapatana na makarau, tulikuwa watatu, mimi na vijana wawili walikuwa wananizindikisha. Sasa yule askari wakati alinimulika na tochi akaona ni mimi, alinislap tu kofi moja, nikaanguka chini. Akaniambia, saa hii ni saa ngapi uko nje na umetoka wapi? Nikajaribu kujitetea, alikuwa anataka 1,000, lakini nilikuwa na 100 yenye watoto watatumia breakfast asubuhi. Sasa nikamwambia badala unichape basi nipeleke ndani, bosi yangu atanikujia. Hawa wengine wamepigishwa magoti chini, walichapwa, lakini kuna mwenye alipata time akahepa. Sasa mimi ile kubishana na yeye ndio akatoa bunduki akanigonga hapa kwa paja. Sikujua 1,000 ndio itafanya maisha yangu yaharibike. Juu ningekuwa nayo ningempea, singekuwa vyenye niko saa hii. Lakini sikujua kama nimeumia. After kukaa ndio mguu ikaanza kufura, ikaturn, ikakuwa black, macho haioni mbali, kichwa inaniuma, nikikula kitu natapika, nikashindwa hadi na kuenda kazi. Yule mwenyewe akapata msichana wa kazi mwingine. Sasa mimi sikuwa na pesa ya kuenda hospitali na hakuna kitu yenye tungeuza. Brother yangu alishika TV yake akauza, ndio nikapelekwa Kiambu. Sasa kupelekwa Kiambu, wakasema hawatanitibu hadi niende hiyo Doppler scan. Hiyo Doppler ilikuwa ni 3,000. Sasa na ilikuwa ni kubook, ilikuwa ni before siku tatu nne. Nikaona sitakaa na uchungu, nikaenda Mama Lucy. Kuenda Mama Lucy ndio nikapigwa hiyo scan, nikaambiwa nirudishe results Kiambu. Kumbe ilikuwa ni clot na ilikuwa imeshakuwa kwa mwili. Sasa vyenye nilienda pale, madaktari wakanishughulikia, ikafika ni siku ya kutoka, kuna pesa, lakini nilichangiwa na marafiki hadi nikatoka. Kurudi.
Sasa hakuna kazi naweza enda kutafuta juu mguu bado ilikataa. Ndio nikatafuta pesa, nikanunua melons, nikaanza kuuza. Sasa nikitembea mguu inakataa, saa zingine melon ukinunua haziendi juu nimeshindwa na kutembea nikiweka mahali wenye wanapita wananunua moja moja haziishi. Nikazunguka bado nikiwa kwa ile kuzunguka, nikarudi Kiambu. Wakasema nipigwe dofra ingine, wajue mguu imefika stage ngapi. Nikapigwa, nilichangiwa, nikapigwa. Kidonda ilitoka yenyewe, ilibust. Nikilala sikuwa na kidonda, lakini asubuhi nilijipata niko na kidonda kubwa na damu inatoka. Sasa ndio nikaenda Kiambu, wakasema inataka operation na sikuwa na pesa. Sasa nikatibiwa hadi madaktari wakagoma. Sasa ni vyenye nilichangiwa tena na watu wa church, nikatoka. Kutoka nikarudi kwa melon. Sasa kuna mwenye atakuangalia kutoka juu hadi chini, hata kama alikuwa anataka kukula melon, akuambia hapana juu ya kidonda. Sasa vyenye nilienda pale kwa yule askari nikijaribu kumbeg aninunuliange dawa juu zile dawa zenye namezanga moja inatokanga 110.
Na ulimshtaki?
Nilimstaki lakini walisema hapo hakuna kesi yangu, hawakunipea OB. Sasa nikashindwa hadi na kupeleka mtoto hospitali nini shule. Yule kijana yangu saizi ako na 18 years. Yeye juu hakuenda shule, yeye ndiye anatokanga asubuhi, anaenda anachotea watu maji, ama anaenda kwa mjengo anabeba mchanga, akilipwa anakuja ananibuyia dawa juu hakuna kazi nitafanya.
Purity, tukimaliza umesema kwamba hii mguu sahii imekulemea kabisa. Labda utueleze tukifunga mguu imefika kiwango gani na unahitaji gani ndio ufanyiwe upasuaji?
Sasa mguu penye imefika imeniletea maugonjwa mbalimbali kama saa hii nilikuwa na pneumonia juu inaigiza baridi. Haya, alafu kubleed, nakaa nikibleed ovyo ovyo, kama ni wiki na bleed hiyo wiki yote, nikienda hospitali wanasema ni mguu inasababisha.
Na uliambiwa operation labda.
Saa hii clot iko stage 4 na wanasema nifanyiwe operation isiozee ndani juu hii kidonda iko na ndani isifike mahali nitakatwa mguu.
Na walikwambia wanahitaji pesa ngapi?
110.
So labda uangalie hiyo kamera yako alafu uambie mtazamaji anaweza kusaidia kivipi, na labda utapeana namba yako pia wakupate kiurahisi.
Sasa mimi naomba tu msamaria mwema mwenye atanisaidia niende hospitali kwa sababu watoto wangu wameteseka ya kutosha. Saa zingine hata wanatesekanga wakiniuliza, "Mama, utapona lini?" Juu wanaona mimi ndiye tegemeo langu, mwenye tu atajitolea tu niende hospitali ndio isifike mahali nikatwe, na Mungu atawasaidia.
Unaweza patikana kivipi, Purity?
Kwa namba yangu yenye naweza patikana ni 0705 88 41 93.
Sawa, shukran sana, natumai kwamba utaweza kusaidika. And to my people, this marks our today's episode, and this is a very painful story that needs your support. So whoever will feel touched and wish to get in touch with Purity, kindly will get her number there. Do something. She deserves to have a better life. Till next time, I'm your host, Jal Msumba.